Evariste Ndayishimiye pamoja na mama, waheshimiwa mawaziri wote wa Tanzania na wa Burundi, waheshimiwa wananchi mlioko hapa katika uwanja wa Lake Tanganyika, ndugu makamanda na ndugu waandishi wa habari. Leo ni siku muhimu sana hapa Kigoma, lakini Tanzania. Tumempata ndugu yetu na rafiki yetu Rais wa Jamhuri ya Burundi ambaye kwa mara ya kwanza tangu aapishwe kuwa rais wa Burundi ameamua nchi ya kwanza ya kuitembelea iwe Tanzania. Tunaomba tumpongeze sana kwa shangwe na shukrani nyingi. Mheshimiwa Rais, na ujumbe wako, karibu sana Muhira. Amekuja hapa kwa shughuli ya mazungumzo ya kiserikali, na ndiyo maana baada ya kukaribishwa rasmi kama mgeni rasmi wa taifa letu, tulitakiwa tuondoke twende kwenye mazungumzo, na kabla hatujaenda kuzungumza, tulitakiwa pia twende kwenye sherehe nyingine ya kufungua mahakama iliyojengwa kubwa ya kanda hii ya Kigoma. Na ndiyo maana napenda nichukue nafasi hii, ndugu zangu wana Kigoma na Watanzania kwa ujumla, kuwashukuru sana kwa makaribisho makubwa sana mlioyafanya kwa Mheshimiwa Rais wa Burundi pamoja na ujumbe wake. Yale tutakayokwenda kuyazungumza na kukubaliana tutayatoa baadaye, lakini nataka nitoe tu ya utangulizi kwamba biashara kati ya nchi hizi mbili zimeanza kuongezeka. Kwenye mwaka 2016 biashara kati ya nchi hizi mbili ilikuwa bilioni 115.15. Sasa hivi biashara kati ya nchi hizi mbili, Burundi na Tanzania, zimeongezeka kuwa zaidi ya bilioni 201. Lakini pia kituo chetu cha uwekezaji kimesajili miradi 16 kutoka Burundi ambayo ina thamani ya dola za Marekani milioni 29.42 na imetoa ajira zaidi ya watu 544. Lakini pia tuna taarifa kwamba zaidi ya makampuni 10 kutoka Tanzania nayo yamewekeza Burundi. Baadhi ya makampuni hayo ni pamoja na Azam Limited, Maxcom Africa Limited, Ndaki Contractors Co Limited, Tanzania Bile Acids Limited, Interpetro na benki ya CRDB na nyingine. Kwa hiyo sisi wote kwa pamoja tunafanya biashara. Lakini pia Burundi mizigo yake yote na bidhaa zake 95% inasafirishwa kupita bandari ya Dar es Salaam. Na bidhaa hizi zimekuwa zikiongezeka. Miaka ya nyuma zilikuwa tani 379,704. Mwishoni mwa mwaka jana wamesafirisha tani zaidi ya 481,081. Kwa hiyo kuna uongezeko mkubwa. Lakini leo tutakayokuja kuzungumza ni pamoja na kuimarisha huu uwekezaji na biashara kati ya nchi hizi mbili. Tunataka biashara iwe kubwa zaidi. Lakini katika swala la madini leo tutazungumzia kuhusu swala la kuruhusu nchi ya Burundi baadhi ya madini yake kama dhahabu na kadhalika yawe yanakuja yanauziwa hapa Kigoma.
Kwa sababu bahati nzuri sisi Tanzania tumeshafungua maduka ya madini. Badala ya wenzetu Burundi kuhangaikia kupeleka mahali pengine, leo tutakuja kuzungumza nao ili tuwaombe kama watakubaliana kadri tutakavyokuwa tunazungumza kwamba walitumie soko la madini la hapa Kigoma katika kufanya biashara. Lakini pia leo tutazungumza kuhusu uwezekano wa kujenga mtambo wa pamoja wa kuchenjua madini ya niko. Tanzania tuna niko Kabanga, lakini Burundi wana niko pia katika sehemu yao. Ndio maana tunataka leo tuzungumze, na mazungumzo yameshaanza, lakini tuyaweke kwenye spidi kubwa ili ikiwezekana tuweze kujenga mtambo huo mkubwa, tuanze kuchenjua madini ya niko kwa nchi zote mbili, tuuze tupate fedha nyingi za kigeni na watu wetu wapate ajira. Lakini leo pia tutahusisha kwenye mazungumzo kuhusu ujenzi wa reli ya kutoka Uvinza Msongati hadi Kitega. Uvinza Msongati hadi Kitega. Tunataka watu wa Kigoma wakitaka kusafiri pia watumie majini, watumie reli, watumie ndege. Na kama mnavyofahamu, safari za ndege za ATCL zimeshaanza kutoka Dar es Salaam kuja Kigoma na kwenda Bujumbura. Tunataka pawe pia na connection nyingine ya reli itakayokuwa inasaidia kusomba na bidhaa pamoja na madini hayo ya niko. Mheshimiwa Rais Evariste, sisi hapa Kigoma, na jana nilikuwa kwenye mkutano hapa, tunataka kuitengeneza hub ya biashara hapa Kigoma. Tunataka tujenge uwanja mkubwa huu, tuupanue uliopo, ili ndege inapotoka Dar es Salaam inatua Kigoma inaenda Bujumbura, ikitoka Bujumbura inatua Kigoma inaenda Dar es Salaam au inaenda mpaka Ulaya. Hii ndiyo Kigoma. Kigoma pia tumeshapanga tutanunua meli mpya mbili na kukarabati meli mbili zilizopo, ya Liemba pamoja na ile ya Sangara. Lakini zile meli mbili, moja itakuwa inabeba abiria watu zaidi ya 600 na tani 400, na nyingine itakuwa ya kubeba mizigo tu tani 4,000. Tumepanga ndani ya kipindi kifupi tutaanza kufanya mchakato wa kuhakikisha tunatengeneza meli, na hii itasaidia katika usafiri ndani ya ziwa Tanganyika, lakini pia kusaidia wananchi wa Burundi waweze kufanya biashara na wenzao wa Kigoma na wenzao wa Tanzania. Burundi oye! Kigoma oye! Tanzania oye! Kuna mambo mengi Mheshimiwa Rais ambayo tutayazungumza leo. Sitaki nimalize utamu kwa wananchi hawa, lakini nataka kukuhakikishia Mheshimiwa Rais Evariste Ndayishimiye kwamba sisi Kigoma ndiyo tumeiweka senta ya biashara ambayo itaunganisha Burundi, itaunganisha pia na nchi jirani Rwanda pamoja na DRC. Na ndiyo maana hata bandari ya hapa Kigoma nayo tutaipanua ili kuweza kubeba mizigo ya kutosha. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Rais, tumeshaanza ujenzi wa reli ya kisasa inayotoka Dar es Salaam hadi Dodoma. Tunataka ile reli ifike mpaka Tabora, ni standard gauge, na ikitoka Tabora iende Mwanza na ije Kigoma, na ikiwa inakuja Kigoma pale Uvinza iende Msongati. Hii ndiyo direction ambayo tunataka kuiweka katika hali ya uchumi. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, mimi ninakushukuru sana. Ninakushukuru sana kwa heshima kubwa ulioipa nchi hii ya Tanzania.
Tangu upewe urais, dunia ina manchi mengi. Wewe umeguswa, Mheshimiwa Rais, umeguswa ndani ya moyo wako, ukaamua nchi ya kwanza kutembelea ni Tanzania, na ukuja peke yako, ukaja na mgore wawe. Urakoze, urakoze, urakoze mno mtama. Tulashima mno. Umefanya kitu kikubwa, na sisi wa Tanzania hatutasahau heshima hiyo uliyotupa, na tunatambua Tanzania imekuwa rafiki wa kweli wa Burundi. Ndugu zangu wana Kigoma, kwa sababu bado kuna shughuli nyingine inatukabili ambayo ni kwenda kuzungumzia masuala mengine mengi zaidi, ninaomba niwashukuru tena kwa heshima kubwa mlioionyesha. Jana uwanja huu ulijaa, leo tena umejaa. Hongereni sana watu wa Kigoma. Hii inadhihirisha Kigoma sasa ni mpya. Kigoma ni mpya. Mpya ni Kigoma na Kigoma ni mpya. Mheshimiwa Rais, katika mipango yetu ambayo tumeipanga, tumeamua kuitengeneza barabara yote inayotoka Nyakanazi, inayounganisha Tabora, lakini inayounganisha Sumbawanga mpaka Zambia, na hata kutoka pale Kasulu, na najua wewe umeshawahi kuitembelea Tanzania, tunatandika lami mpaka Manyovu. Nina uhakika sasa biashara kati ya nchi hizi mbili itadumu vizuri. Mheshimiwa Rais, napenda nisichukue muda wako mwingi kwa sababu bado tuna ratiba ndefu. Nikushukuru tena, nimshukuru mama, niwashukuru mawaziri wako, lakini washukuru pia watendaji katika upande wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao tutashiriki katika shughuli hii muhimu. Mheshimiwa Rais, karibu sana uzungumze na wananchi wa Kigoma, lakini wakati huo huo utakuwa unazungumza na wananchi wa Tanzania na wananchi wa Burundi. Urakoze, urakoze, urakoze sana Mheshimiwa Rais. Karibu sana hapa au popote.
Tumpigie makofi mengi sana Mheshimiwa Evariste Ndayishimiye. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Magufuli na viongozi mbalimbali wa Tanzania, waheshimiwa wote wa Tanzania, wananchi wa Tanzania na Kigoma, ndugu zangu, tulikuja pamoja. Nina furaha sana sana kuwa hapa kwa wazazi wetu Tanzania. Mheshimiwa, kwanza naomba msamaha, labda Kiswahili changu kitakuwa kibovu, lakini nitajitahidi. Mimi sikuzaliwa karibu na mpaka wa Tanzania, sikuzaliwa na Bujumbura, lakini nitajitahidi. Waheshimiwa wote, zamani Watanzania wakiona Murundi anakuja hapa walikuwa wanadhani kuna mambo mabaya Burundi, lakini sasa hivi mimi nimekuja na salama za Burundi, za Warundi wote wanawasalimia sana. Kwa niaba yao nataka kwanza, Mheshimiwa Rais, nikupongeze kabisa kwa sababu umejenga Tanzania, umebadilisha Tanzania. Mimi nilikuwa nakuja hapa Kigoma sio mara ya kwanza, na familia yangu si mara ya kwanza kuja hapa Kigoma. Umebadilisha nchi ya Tanzania na Kigoma. Mimi nimeshangaa kwa muda mchache tu nimeona Kigoma imebadilika.
Nakupongeza sana tena nakupa pole. Najua mchoko wa kampeni, nakupa pole sana na kampeni, lakini najua nina uhakika kwamba wewe kuwa na wananchi wa Tanzania ni kama baba na watoto. Nina uhakika sana kwamba utashinda uchaguzi tena sana. Na Warundi wote wanasema nikiwepo ningechagua Dr. Pombe Magufuli. Warundi wote Tanzania, Watanzania wote ni ndugu. Watanzania Burundi tunasema kwamba Watanzania ni wazazi. Tanzania ni wazazi kwa sababu tangu zamani katika kupambania uhuru, Mheshimiwa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa naenda bega kwa bega na Rwagasore wa Burundi. Yeye alimsaidia akamufikisha na UN, wakaenda pamoja. Wakati wa machafuko ya Burundi, Tanzania ilikubali kubeba msalaba wa Burundi. Walipokea Warundi wengi wakimbizi tangu zamani, na Tanzania walituonea huruma, wakakubali kwamba Warundi wale walikimbilia Tanzania zamani wakapata wenyeji. Tunawashukuru sana. Ndio sababu sisi tunaona Tanzania kama mzazi, sio kusema ni rafiki, ni ndugu, ni mzazi. Tunawashukuru sana. Na mimi Mheshimiwa Rais, ukiniona hapa, mimi nakuona kama baba wangu. Ndio sababu nimekuja kusoma hapa, kusoma kwako ili nijue nitafanya nini. Na kushukuru sana, tulipata mambo mabaya huko Burundi wakati tumekosea baba wetu Mheshimiwa Nkurunziza. Na kushukuru sana, ulinipigia simu kaniambia kwamba tuko pamoja kwa huyo muda ulikuwa mgumu sana. Nimekushukuru sana tena sana, na leo nakwambia asante sana. Tanzania mnajua sana Burundi na mnatuonea huruma. Ulikuwa unatuambia vitu mbalimbali muko mnapanga ili musaidie Burundi kwa biashara. Kwa mfano Burundi mnajua kwamba hatufiki kwa bahari. Tanzania imetuonea huruma ikasema tusogeze kidogo bandari ya Dar es Salaam. Sasa hivi mmekwisha tuonyesha upendo wenu kwa kutupa nafasi kwa ile bandari Kivu ya Kwala. Tunawashukuru sana. Burundi tuko tayari kufanya kazi na tunaona tutatoa benefit kubwa kwa ile bandari. Na mumeamua kujenga railway ya kisasa ili mtusaidie. Na Kigoma nasikia kwamba muko mnafanya chochote ili tuweze kupata msaada wa kuendesha biashara Burundi.
Tunawashukuru sana. Nataka tena niwaambie kwamba Burundi sasa hivi hali ya usalama ni shwari, sio kama zamani. Warundi wote tumekaa pamoja, tumezungumza, tukagundua kwa mwisho kwamba Burundi hatuna kabila ya Kihutu na kabila ya Kitutsi. Tukagundua kwamba ni wazungu walitugawa tu. Kabila ya Warundi ni Warundi, wanasema Kirundi na nchi yetu ni Burundi. Ndiyo sababu tumekwisha jiunga, hatutarudi tena kwa yale machafuko ya zamani. Najua kwamba tukiwa na amani Burundi na Kigoma wanafuraha kwa sababu tulikuwa tunawasumbua sana na wakimbizi. Nataka tena nishukuru watu wa Kigoma kwa mapokezi waliotufanyia tangu tumeingia Manyovu kufika hapa Kigoma. Tunawashukuru sana, na kama ulivyosema kuna mambo mengi tutazungumza leo. Hapa ni nyumbani, siweze kutoka bila kuzungumza na babu hapa. Tutapata muda wowote mnaweza kutupatia ili tuzungumze kuhusu mambo mbalimbali ya Burundi na Tanzania. Kwa hiyo Mheshimiwa, tunashukuru sana na mapokezi mliotufanyia. Tunawashukuru tena, asante sana.